Kuanzia sasa yawe maji ya wananchi, wananchi waanze kuchukua maji hayo. Hiyo ni noma, si noma? Mheshimiwa Rais, la pili, na kushukuru sana kuunganisha viongozi wa jimbo la Pwani. Hapo awali picha yangu na picha ya Mvurya ilikuwa imechomeka, ilikuwa haiendi. Yeye akienda kule, mimi naenda huku, si mnajua hiyo? Lakini sasa tuko pamoja, tuko hapa hivi. Si mnaona watu wa UDA hapa na wa ODM waona muoni? Si mimi niko, Abdulswamad yuko, Hanifa Mwajirani yuko, si mimi bado ni ODM, si namna hiyo? Sasa sisi watu wa ODM hapa tumsaidia nani? William Samoei Ruto, si namna hiyo? Lengine na la mwisho, Your Excellency, juzi walikuja United Opposition hapa, walikuja hapa wazee wengine vipara na vitumbo, hawanaenda hujui wanaenda ama wanarudi, hujui mbele ni kule ama nyuma ni huku, wakatutusi. Mimi kwanza walinitusi sana, lakini leo bahati yao, nilikuwa nimewaamulia, lakini bosi yuko hapa, bosi yuko hapa, kwa hivyo naenda mdogo mdogo, lakini nawatafutia nafasi, na nikipata nafasi watajua hawajui, watajua. Ile swali nataka niwaulize, hii Msambweni ya Makwale haikuzaliwa leo. Hii Msambweni ya Makwale haikuzaliwa nini leo, imekuwa hapa miaka nenda. Nauliza wana Msambweni, yule Riggy G alivyokuwa naibu wa rais alikuja hapa, alileta soko, alileta maji, alileta hospitali, alileta barabara. Na yule Kalonzo Musyoka anafaa mzee wa mtaa yule maskini, nywele zimeenda, kitumbo pia kimbaki kijitambe kidogo. Yeye pia alipokuwa naibu wa rais alikuja hapa kwa miaka 5, alikuja, aliwasaidia, alikuja akatetea mambo ya masoko. Na wauliza lengine, yule Riggy G alipokuwa ameenda kwa boss, alipokuwa ameenda kwa rais, akamwambia ati yeye anataka 10 billion ndio aimbe two term, bila hivyo ataenda pande nyingine. Bosi alimwambia wewe kama ni hivyo hama, si namna hiyo? Nauliza leo angepata ile 10 billion angewaletea nyinyi? Mngekula kitu nyinyi? Leo vipi hajawachocha waambie nyinyi wenzake, wenzenu nyinyi ni Hassan Joho, Salim Mvurya, Gavana Achani, Gavana Abdulswamad, Hanifa Mwajirani na William Samoei Ruto. Tumekubaliana namna hiyo? Tunakubaliana namna hiyo? Lengine la muhimu, na nikimalizia, Your Excellency, hawa watu wengi wa Msambweni na Kwale walikuwa wafuasi wa Baba Sugu kama vile mimi. Hawa walikuwa wafuasi wa Baba Sugu kama vile mimi, kwa sababu baba alikuwa rafiki yao, baba alikuwa kipenzi chao, baba alikuwa akiwaenzi. Lakini la zaidi, baba alisema kwamba ataangalia na atatue dhulma za kihistoria la jimbo la Pwani. Sasa wewe juzi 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 juzi, hata si mwezi jana, juzi, siku mbili zilizopita, lini? Juzi, hebu rudie niwasikie boss. Juzi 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 juzi, Rais William Ruto ameandika check kwa wenye mashamba mabwenyenye waliokuwa na mashamba na vyeti ambao watu sasa dhulma za kihistoria zimeanza kutatuliwa na si mwingine ni William Samoei. Tutamunga tumungi, tutambeba tumbebi, tutamsaidia tumsaidii, tutakufa naye tufi naye. Nipatieni tutam ya Ruto. Msambweni mwasemaje? Msambweni mwasemaje? Msambweni mwasemaje? Mbwekse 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 mbwekse. Mungu awabariki. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe rafiki yangu, ndugu yangu, mtu mfupi, mambo marefu, maneno makali makali, Amason Jeffa Kingi. Karibu Mheshimiwa Spika.
Msambweni oye! Rais, kwa dakika 2, lile jambo ulilofanya siku ya Alhamisi pale Mombasa Limegusa si mioyo ya watu wa Kwale tu, lakini pwani mzima. Mambo ya ardhi ni muhimu sana kwa sisi wakazi wa pwani. Mheshimiwa Rais, watu wa Kwale na pwani mzima, sisi ni wapenda amani na watiifu wa sheria. Na baada ya kupata uhuru, tulijua wazi kwamba serikali itakuja itupatie mashamba. Tujaribu, tukajaribu, tukajaribu, hata miaka 60 mpwani bado anaitwa squatter. Mheshimiwa Rais, sisi tulikuwa na ghadhabu na uchungu mkubwa sana kama wakazi wa pwani juu ya mashamba. Ilifika wakati fulani, Mheshimiwa Rais, wapwani wengine hawangeweza kujizuia, wakachukua sheria mikononi mwao. Ni makosa, lakini ilibidi. Ndio maana unasikia visa vya MRC, visa vya Mulungunipa, visa vya Kayabombo. Si kupenda kwao Rais, ni uchungu. Baada ya miaka yote ya uhuru tunaona shamba na tunaomba ili shamba si letu kama wapwani. Lakini habari njema wakazi wa pwani, nataka niwaambie kupitia kwa Mheshimiwa Ruto, hakuna risasi hata moja itapigwa, lakini mpwani atapata shamba lake. Kilichobaki tufanye sisi kama wapwani, tumshikilie huu bwana, tumshikilie huu bwana. Amekumbuka pwani. Pwani sasa imekuwa kama ile sehemu zingine za nchi. Mvurya amezungumza hapa, ukiona soko limejengwa hapa, limejengwa kwengine. Kuna barabara, affordable housing, kila kitu kinaletwa hapa na Mheshimiwa Ruto. Anatupenda hatupendi? Kilichobaki ndugu zangu wa pwani, kilichobaki ndugu zangu wa pwani, tukimwacha akiponyoka huyu, atayepata hasara kubwa ni nani? Ni sisi hapa. Na ndio maana viongozi wetu wa pwani wote, si Mvurya, si Achani, si Joho, si MCAs, si magavana, si masenators, sote tuko nyuma ya nini? Ya William Samoei Ruto. Si kwa sababu eti tuna wazimu, kwa sababu tunajua kwa William Ruto ndiko kwenye maendeleo ya mpwani. Je, nyinyi wa pwani wenyewe munasema nini? Munasema nini? Wapi nduru ya tutam ya Mheshimiwa Ruto? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awe nasi. Basi nitamwalika gavana wa Mombasa Mheshimiwa Abdulsamad. Kadi Abdulsamad anakuja, wewe Joho, we juzi nilikwambia ukome kuniita mfupi. Hizo madevu utazikata na mkuta hizo.
Haya, Wanamsambweni, salamu alaikum. Wanamsambweni, Mungu yu mwema na kila wakati. Sasa mimi nimekuja hapa kuweza kushindikiza mshindo.